Kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Muktadha wa dondoo hii, haya ni maneno ya Yona anamwambia Sara kuhusiana na maelezo, kauli ya Sara kuwa Neema aliweza kuwalipia wanuna wake, aliweza kuwafaa kwa hali na mali, hata kuwalipia elimu ya chuo kikuu. Licha ya kwamba kazi hiyo imeweza kuwashinda hata wanaume wenye mishahara minono. Umuhimu wa msemaji wa maneno hayo, msemaji ni Yona. Umuhimu wake katika mwanzo anatumiwa kama kielelezo cha wanaume wenye rabsha katika jamii. Kwa sababu anafanya vurugu na fitina kwa mkewe, eti hajapika, wanaanza kuvurugana pale. Pia ni kiakisi cha wanaume katili katika jamii. Na hili linadhihirika kwa sababu alikuwa akimchapa mkewe kichapo cha mbwa. Pia ametumiwa kuendeleza dhamira ya hadithi, na dhamira mojawapo ilikuwa ni kuonyesha athari ya pombe, matumizi ya pombe. Hivi kupitia kwake tunaona kwamba kutokana na uraibu aliweza kupoteza kazi, akaweza kulewa na hata kuwa mtu ambaye ni dhalimu. Pia ni kiakisi cha wazazi waliowajibika katika malezi ya watoto wao. Anasema kwamba aliweza kujinyima ili wawafunze, wawalee watoto wao. Pia ametumiwa kuonyesha ukweli wa maana ya methali moyo huwa mwema. Mwanzoni alikuwa katili kwa mkewe, lakini mwishowe, pale mwisho mwa kitabu tunamuona akibadilika na hata kuacha kumshuku mkewe na kuona ule udhati kuwa mkewe alikuwa mgonjwa na hivyo anaanza kubadilika na hata pia kuacha pombe. Pia ametumiwa kuendeleza maudhui ya ukengeushi pale anapoacha dini ya kuhubiri na kurudi katika dini ya kunywa pombe. Pia ametumiwa kuendeleza maudhui ya elimu. Yeye alikuwa ni msomi, alikuwa akienda shuleni kuwafunza pia watoto shuleni asubuhi akiwa na kiboko. Hivyo basi anatuonyesha kwamba elimu ina nafasi ya kuadilisha. Pia anatuonyesha kwamba elimu ina nafasi ya kumpa mtu mchumba pale anaposema angeipata wapi ndoa hiyo kama si kwa elimu niliyojinyima mengi ili aipate. Nikumbukapo malezi damu hufuka. Hivyo basi tunaona pale anaendeleza maudhui ya elimu na nafasi yake katika maendeleo ya jamii. Mfano wa wanaume ambao wana mapuuza. Kumbuka alikuwa anajua kwamba mkewe hajihisi vizuri, lakini bado alikuwa analalama kwamba anataka chakula, ilhali mkewe hangeweza. Pia anatumiwa kuendeleza maudhui ya utamaduni. Anasema kwamba mrithi ni mtoto wa kwanza. Kuonyesha sifa za wahusika wengine kama vile Sara ambaye alikuwa ni mchapakazi na mvumilivu, alimvumilia kulingana na maelezo yake wakiwa na wazee wengine Beni na Luka, sema kwamba Sara alimvumilia na kumsaidia kuwalea watoto. Hivyo tunamuona Sara akiwa msaidizi.
Pia katika kuendeleza sifa za wahusika wengine, tunaona anaendeleza sifa za wahusika wengine kama wanawe Asna, Salome, Neema wakiwa wasomi. Kiakisi cha walimu ambao ni wakali katika jamii. Pia ni mfano bora wa wanaume ambao ni wababe dume pale anaposema kwamba hatamwambia Sara kuwa alimfaa kwa sababu atajishaua. Kusawiri maudhui ya mabadiliko kwamba hiki ni kizazi cha njia panda za kitamaduni, wana kila tamaduni isipokuwa wao, utamaduni isipokuwa wao. Wajukuu wangu walikuja hapa wakati wa likizo, nilitambua hawajui hata neno moja la lugha yetu. Wanatumika kufichua mabadiliko yaliyoko. Na pia anatumiwa kukosoa malezi ya kisasa kwa sababu anasema maisha ya mjini ni ajabu, yana mbio nyingi. Hata malezi hayo hawayawezi tena. Kazi ni kuraukia vibarua na kurudi watoto wakiwa wameshalala. Mtu anaishi na wanawe ambao wiki mzima anawaona wakiwa usingizini wamelala fofofo. Malezi yameachiwa yaya, nyumba ni yaya. Hivyo ametumiwa kukosoa malezi ya aina hiyo. Tunaona kwamba watoto wanakosa mwelekeo, hata hawajui, wanabaki katika njia panda za kitamaduni. Hawajui utamaduni wao, hata kung'amua tofauti ya wanyama inakuwa ni vigumu. Wa wanaume waliokengeuka hivi kwamba anaweza kuingia jikoni na kupika. Anawapikia kina Sara na Neema mahamri. Na kitambo tunaarifiwa kuwa alikuwa mpishi. Hata alikuwa anajua kuhusu vyama ambavyo wangeweza kuhudhuria na angeweza kuvihudhuria. Mfano mzuri wa wazee katika jamii ambao ni wajumuishi na wenye kubariki. Anapojumuika na wenzake ambao ni Luka, Beni na kadhalika. Pia tunamuona kama kiakisi cha watu ambao ni wagomvi katika jamii. Pia tunamuona kama kiwakilishi cha watu ambao ni wenye majisifu, wanajivuna kutokana na ufanisi wa wana wao. Licha ya kwamba kwa mara nyingi unapata wengine hawakuweza hata kuwajibika ili kuona ule ufanisi wa watoto wao. Pia ni mfano bora wa watu ambao hawana shukran, na wachache wa shukran kwa mazuri ambayo wanatendewa. Kuonyesha changamoto wanazozipitia watu wanaoishi mjini. Hivi kwamba wanasumbua riziki, wako mbioni. Tumiwa kubainisha maudhui ya mabadiliko anapowaambia Yona na Luka kuwa dunia inaenda ikibadilika, usipobadilika nayo utaachwa nyuma, ushinde kuwahi. Anatumika kudokeza maudhui ya mabadiliko. Ni mfano bora wa wanaume ambao wana mapenzi ya dhati kwa wake wao pale anapomtetea mkewe kwamba ameenda mjini kwa ajili ya kupata matibabu na si kwamba ni kumwacha ateseke kule nyumbani. Pia imetumiwa kuonyesha changamoto katika asasi ya ndoa, kwa mfano kukosa mtoto kunapelekea kusimangwa na kadhalika. Pia kuonyesha maudhui ya ushirikiano pale anaposhirikiana na mkewe katika malezi ya watoto wao. Pia imetumiwa kuonyesha maudhui ya bidii, alikuwa mchapakazi shuleni, angeweza kufanya kazi siku kutwa, pia akabeba Karatasi vitabu kuvisahisha wikendi. Alifanya jitihada kuhakikisha kwamba watoto wake wamepata malezi. Imetumiwa kubainisha nafasi ya upatanisho katika jamii pale anapomwomba mkewe msamaha, na basi tunaona jamii mpya ikijengwa pale wanapokumbatiana kule mwisho. Hivyo basi ametumiwa kubainisha nafasi ya upatanisho katika kujenga jamii mpya. Kielelezo cha watu ambao ni katili. Pia tunaona swala la tamaduni likikuzwa kupitia kwake. Hivi kwamba anajifanya hawezi ingia jikoni, lakini siku za awali alikuwa akiingia jikoni. Pia ametumiwa kuendeleza ploti pale wanapo onyesho la kwanza kwa mfano wapo pamoja na Sara nyumbani. Pia mwishoni tunamwona akiwa na Neema na Sara nyumbani kwao. Pia akiwa amejumuika na kina Luka kule nyumbani kwa Luka. Hivyo tunaona kwamba hilo linatumika kuendeleza plot, ule usukaji, hivi kwamba mgogoro unazidi kwenda mbele. Pia ametumiwa kukuza mgogoro wa kinyumbani pale anapomuuliza Sara hivi kwamba anamchonganisha na watoto wake kwa kumwambia eti ni mzigo. Kudokeza maudhui ya majuto pale anapojutia kwamba nyota yake aliikamia tangu utotoni imepitwa na hiyo jana, na pia anajutia kutochukulia swala la ugonjwa wa Sara kwa makini. Kuonyesha na kuwakilisha watu katika jamii, wanaume katika jamii ambao wana msimamo dhabiti licha ya kushawishiwa kuoa wanawake wengine, wanaamua kutofanya vile eti kwa kusudi la kupata mtoto wa kiume, na basi mwishowe tunaona wakifua dafu, hivyo watoto wao wanakuwa ni mbegu bora.